Si kila mtu anazipata raha za usomaji wa Qur'ani. Kuna wengine hawazipati kwa sababu hawana taarifa sahihi za usomaji wa Qur'ani. Hivi unafahamu ya kwamba ikiwa unasoma aya katika Qur'ani na ukakutana na zile alama za kusimama, kuna usimamaji wa aina mbili. Usimamaji wa kwanza unaweza ukakata sauti na pumzi moja kwa moja, lakini usimamaji wa pili unatakiwa kukata sauti tu na sio pumzi. Na sehemu hizi zimekuja katika zile aya ambazo ziko na alama ya sin juu katika Qur'ani, na pia sehemu hizi zimekuja mara nne tu katika Qur'ani. Leo insha Allah nitakufundisha mbili na video ijayo nitakufundisha mbili insha Allah. Ya kwanza ipo katika Suratu Yasin.
Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha,
bila kushusha pumzi. Na sehemu nyingine ipo katika Suratul Qiyama,
waqila man raq,
bila kushusha pumzi. Ikiwa umependezewa na mafunzo haya, sambaza na wengine wapate kujifunza.